Aya hii inazungumzia habari ya mirathi. Aya ya 11 na 12 zimezungumzia hukumu ya mirathi kwa wazazi wawili na watoto wao, na zikazungumzia hukumu ya mirathi kwa mume na mke. Sasa hii ya tatu inazungumzia hukumu ya mirathi kwa ndugu. Ziko kwenye jambo lile lile. Aya inasomeka yastaftunak, Allah anamwambia mtume wake, watu wako, umati wako wanakutaka fatwa, wanataka ufafanuzi juu ya jambo ambalo hawana elimu nalo, wanataka uwaelimishe, lakini wewe sio mwelimishaji wa jambo hili. Qulillahu yuftikum fihin, qulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah ndiye atakayekupeni fatwa ya kalala. Kalala sio kalala usingizi, ni mtu ambaye hana wazee na hana watoto. Kwa hiyo akifa anarithiwaje? Wazee hawapo, watoto hawapo. Wanaulizia kuhusu hili, waambie Allah ndo atakupeni ufafanuzi wake, kwa sababu kuna mambo mengine katika dini hakuachiwa mwanadamu, Allah kayatawalia mwenyewe. Kama wangeachiwa mambo hayo wanadamu, dunia ingevurugika. Mojawapo ni hili la mirathi. Allah mwenyewe ndo kagawa, kila mwenye fungu lake akamwekea fungu lake. Hautakiwi ufundi wa binadamu hapo. Kwa hiyo hili Mtume kaambiwa hili ni la Allah. Allah ndo atakupeni ufafanuzi wake au elimu yake. Inimruun halaka, mtu yoyote atakayekufa. Halaka bimaana mata, kama Allah alivyosema kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kilichopo ulimwenguni kitakufa ila atabaki yeye aliyevileta vitu ulimwenguni, yeye hafi. Inimruun halaka, mtu akifa, laisa lahu waladun, na akawa hana mtoto wa kumrithi, walahu ukhtun, lakini anaye dada. Kafa, mwenye kufa kaacha ndugu yake wa kike. Kwa hiyo huyu ndugu ndo atakuwa mrithi wa ndugu yake. Falaha nisfu ma tarak, ndugu huyu atarithi nusu ya kilichoachwa na marehemu ndugu yake. Wa huwa yarithuha, na yeye huyu kama kaka kafa dada yake, anamrithi dada yake. Wa huwa, na huyu kaka, yarithuha, atamrithi dada yake. Yani kafa kaka kaacha dada, dada anarithi nusu ya mali ya kaka yake. Lakini kafa kaka, kafa dada kamwacha kaka, kaka anarithi vile vile nusu ya mali ya dada yake. Inimruun halaka, ikiwa mtu kafa, laisa lahu waladun, hakuzaa au kazaa watoto wake wote wamepita, hana mtoto, wakati yeye anakufa hana mtoto wa kumrithi. Walahu ukhtun, lakini anaye ndugu yake wa kike. Falaha, atapata huyo ndugu wa kike nisfu ma taraka, nusu ya alichokiwacha marehemu ndugu yake au kaka yake. Wa huwa, na huyu kaka naye, yarithuha, anamrithi dada yake ikiwa ndo aliyetangulia kufa, nusu ya alichoacha. Lakini atarithi nusu illam yakul laha waladun, ikiwa huyu dada hana mtoto. Dada kafa na huyu dada hana mtoto, lakini anaye kaka yake, kaka atarithi nusu. Kama pana mtoto kaka atakuwa haingii.
Wa in kana tasnataini, ikiwa hawa madada ni wawili, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili ya mali. Mali itagawiwa mafungu matatu, mawili wanarithi hawa madada, mimma taraka, katika alichokiacha kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa aliyekufa kaka au dada, lakini kaacha ndugu, hana mtoto, hana wazee, kaacha ndugu mchanganyiko, ndugu zake wa kike na wa kiume, ina maana wakiwa zaidi ya wawili, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Hapa itatumika ile kanuni, mwanamme anarithi mafungu mawili ya mwanamke mmoja. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah mwenyewe anakufafanulieni muende katika mfumo huu, msije mkapotea mkakosea. Kwa hiyo mali iliyoachwa na marehemu haihitaji ufundi wa mtu, maoni yake Allah kishagawa, kishagawiwa tayari. Allah amekuwekeeni fomula hii, muutumie utaratibu huu, mkifanya vinginevyo mtapotea, mtaharibu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo msikilizeni na mumfuate anayejua kila kitu, nyinyi hamjui. Hiyo inazungumzia warithi kama ni ndugu. Zile za kule inazungumzia baba kwa wanawe au mtoto kwa wazazi wake, mume kwa mkewe au mke kwa mume wake. Hii inazungumzia ndugu. Tafsiri yake ni kwamba yastaftunaka, ewe Mtume, wafuasi wako wanakutaka fatwa. Qulillahu yuftikum fil kalala. Mwanzo iko tu wanakuuliza, kinachouliziwa hakikutajwa. Huku mbele hukatajwa kilichouliziwa. Yastaftunaka, wanakutaka tu ufafanuzi, ufumbuzi, fatwa juu ya nini? Qulillahu yuftikum fil kalala, ina maana hii kalala ndio iliyokuwa inauliziwa. Waambieni Allah atakupeni ufafanuzi wa mirathi ya mtu ambaye hana wazee, hana watoto. Ai, maana yake yastaftunaka ya Muhammadun fi sha'ni almayiti idha lam yakun lahu walidun au waladun. Muhammad, watu wako wanakuuliza kuhusu kesi ya mtu aliyekufa maiti, endapo baada ya kufa hana mtoto wala hana wazazi, hawapo wazazi, hawapo watoto, na kaacha chochote kitu. Wanaulizia man yarithuhu, mtu kama huyu anarithiwa na nani? Yastaftunaka ya Muhammadun, wanakutaka ufafanuzi au maelekezo ewe Muhammad, fi sha'ni almayiti, kuhusu kesi ya mtu aliyekufa. Idha lam yakun lahu walidun, itakapokuwa hana wazazi au hana mzazi hata mmoja, au waladun, au hana mtoto hata mmoja. Man yarithuhu, mtu kama huyu anarithiwa na nani mali yake? Allah akatoa jawabu, qulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu kalala. Yani qul lahum, waambie, man mata walaysa lahu walidun au waladun, mtu yoyote aliyekufa na akawa hakuacha mzazi wala mtoto. Wa hiya alkalala, na maiti huyu ndo anaitwa kalala, wale warithi wa msingi hawapo.
Walahu ukhtun, lakini anaye dada. Kafa maiti, kafa mtu akawa maiti, maiti huyu kaacha dada. Falaha nisfu ma taraka, basi atamiliki huyu dada nusu ya alichoacha marehemu kaka yake. Yani walahu ukhtun, kafa maiti marehemu, kafa mtu sasa ni maiti, hana wazazi hana watoto, lakini walahu ukhtun shaqiqa, anaye dada shaqiqa, dada yake waliozaliwa pamoja, baba mmoja mama mmoja. Au ukhtun liabin, au anaye dada yake wa baba mmoja tu mama mbalimbali. Falaha nisfu ma taraka akhuha, dada kama huyu atarithi nusu ya alichoacha kaka yake. Kaka wazee hawapo, watoto hawapo, yupo dada kaacha milioni 100, basi dada yake anarithi milioni 50, ndo nusu ya alichoacha. Wa huwa, na huyu kaka naye yarithuha, atamrithi dada yake vile vile, kama dada ndo katangulia kufa. Illam yakun laha waladun, lakini kaka anamrithi dada yake ikiwa dada hana mtoto. Yani maana yake wa akhuha shaqiq, na kaka yake wa baba mmoja na mama, au liabin, au kaka yake kwa baba, baba yao mmoja, yarithu jamia, atarithi jamiu ma tarakat, atarithi chote alichokiacha dada. Illam yakun laha waladun, ikiwa huyu dada kafa na hakuacha mtoto, wazee hawapo, anarithi kaka mali ya dada yake. Fa in kana tasnataini, ikiwa kafa kaka lakini madada zake ni wawili, sio mmoja, madada wawili, falahuma thuluthani mimma taraka, madada wawili watarithi thuluthi mbili ya alichoacha kaka. Yani in kanat al-ukhtani, wakiwa warithi ni madada wawili, al-ukhtani thnataini, madada wawili, fa aksara, na kuendelea juu, watatu, wanne, watano, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili za mali. Thuluthi inakuwa ni one third, moja ya tatu. Kwa hiyo milioni 100 zikigaiwa kwa tatu unapata milioni 33.33333. Unaona? Mimma taraka akhuhuma, watarithi hivyo thuluthi mbili ya mali aliyoiacha kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa warithi ni madada na makaka wamechanganyika, wako wanaume na wanawake, ndugu wanaume na wanawake wanamrithi ndugu yao. Hapa falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme anapata fungu mara mbili ya wanachopata wanawake. Kwa hiyo kwa mfano kuna kaka mmoja na madada wawili, basi hapa kaka anachukua mafungu mawili ya kile ambacho watapata hawa madada kila mmoja. Mwanamme kwenye mirathi anazidi. Yani wa in kana alwaratha mukhtalitina, ikiwa warisi wako mchanganyiko, ikhwatan wa akhawatin, ikhwa wa akhawati, wako wanaume na wanawake, falidhakari minhum, mwanamme katika mchanganyiko huo anarithi mithlu nasibi al-ukhtaini, mfano wa fungu la wanawake wawili. Kuna milioni 90, warithi watatu. Katika warithi watatu wanawake wawili, mwanamme mmoja.
Kwa hiyo itagawiwa hii mali mafungu manne. Warithi watatu itagawiwa mafungu manne. Mafungu manne haya, fungu moja katika manne atachukua mwanamme. Mafungu yatabaki matatu. Matatu watachukua hawa wanawake, wanagawana. Ndio hiyo kanuni. Manake mwanamme anachukua mawili, mafungu yanakuwa manne nimesema. Kwa hiyo mwanamme atachukua mawili katika manne, yanabakia mawili. Mawili ndo anapewa wanawake, kila mtu lake. Kwa hiyo mwanamme kachukua mawili, wanawake wana moja moja. Manake mwanamme anazidi double amount. Ndio hiyo maana yake. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa warithi ni ndugu mchanganyiko wa kiume na wa kike, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme anapata mfano wa mafungu mawili, mfano wa mafungu ya wanawake wawili anapewa yeye. Yani wa in kana alwarathata mukhtalitina, ikiwa warithi wako mchanganyiko, ikhwatan wa akhawatin, wanaume na wanawake, falidhakari minhum, mwanamme katika mchanganyiko huo, mithlu nasibi lukhtaini, anapata mfano wa mafungu ya madada wawili, yeye mmoja. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakufafanulieni mufuate utaratibu huu msije mkakosea. Mkitumia akili zenu mtakosea, wengine watadhulumika, wengine watajipendelea. Hivi alivyokugawieni Allah ndo usawasawa, msije mkakosea. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah ahkamahu, hukumu zake, wa sharai'ahu, na sheria zake. Hizi ni sheria. Khashyatan an tadillu, kakupangieni yeye kwa kuogopea suala hili lingeachwa kwenu, kwa akili zenu mngekosea, dhulma ingekuwa nyingi. Pana utaratibu wa Mungu hautakiwi. Sasa hivi akiondoka mzee, watoto wanasema hapana, tusende kuhukumiana Kiislamu, mirathi isigawiwe Kiislamu. Manake siku hizi wanawake wamefundishwa wadai haki zao, wasidhulumiwe, wanaukataa mfumo dume. Kwenye Uislamu mwanamme kapendelewa. Kwa hiyo anaenda kwenye mahakama za kisakula za Tanzania, kule wanapewa haki sawa tu. Watoto mko wangapi? Tuko 6. Basi nyote mnapata mafungu sawa sawa. Kwa hiyo ile wanaipenda zaidi wanawake. Wanakataa kata kata kuhukumiwa Kiislamu, wanataka wakapate kingi, wanataka wakaupige mwingi kwenye mahakama zao. Sasa kumbe hiyo ni dhalal. Allah anasema mtapotea kama hamkufata utaratibu huu. Amekubainishieni Mola wenu utaratibu wa uadilifu ili msije mkapotea. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Hichi alichopanga yeye ndo kinacho maslahi na nyinyi. Mkipangua mkafanya mtakavyo, hakuna maslahi, mtakosea, mtaharibikiwa duniani na akhera. Allahu ya'lamu ma fihi maslihatikum, Allah ndiye anayejua kwenye linalo maslahi nanyi, alilokupangieni ndio linalo maslahi nanyi. Wa manfaatikum, anajua Allah linalo manufaa kwenu. Fahuwa taala, kwa hivyo yeye Allah mtukufu, alalimu bimasalihi libadi, yeye ndo anayejua maslahi ya waja wake. Fil mahya wal mamati, maslahi hayo yanazingatiwa hapa duniani na kwenye maisha ya baada ya kufa. Fateni mpango wake mfanikiwe, mkiukataa mpango wake Allah mtapotea, mtaharibikiwa. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa ewe Mtume. Kulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu kalala, mtu ambaye hana wazee wala watoto, kafa. Inimruun halaka, ikiwa mtu yoyote kafa, Laisa lahu waladun, akawa hana mtoto. Walahu ukhtun, lakini anaye dada. Falaha nisfu ma taraka, ni haki yake dada huyu nusu ya alichoacha kaka yake. Wa huwa yarithuha, na kaka anamrithi dada yake ambaye hana wazee wala watoto. Atamrithi kaka dada yake mali yote aliyoiacha. Illam yakun laha waladun, ikiwa dada huyu hana mtoto. Yani wa akhuha ashaqiq au liabin, kaka yake wa baba na mama au kaka wa baba peke yake. Yarithu jamia ma taraka, atarithi mali yote aliyoiacha dada. Illam yakun laha waladun, ikiwa dada hana mtoto anarithiwa na kaka yake. Fa in kana tasnataini, ikiwa warithi ni madada wawili wanamrithi kaka yao, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili, mimma taraka, katika alichokiacha kaka. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, wakiwa ni ndugu mchanganyiko wanaume na wanawake, falidhakari mithlu hadhi lunthayain, ndugu wa kiume atarithi mfano wa mafungu mawili ya wanawake, au mfano wa atakachorithi wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakuelimisheni hivi, anakubainishieni hivi, mufate utaratibu huu, msije mkapotea, mtaharibikiwa. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo fateni mnavyopangiwa, msifate mnavyopanga wenyewe. Hapo imemalizika kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratun Nisa.